Aye bwana, naona uko kwa Dar es Salaam ndo kahamia.
Rudia. Rudia.
Ule mbunge wetu wa Tanga huyu hatufai kabisa.
Dar es Salaam.
Dar es Salaam ndo kahamia. Ukifika ofisini kwake ukiwa na matatizo kama haya uelekezwa kwa mwanasheria. Sasa sisi tumemchagua kwa mwanasheria, tumemchagua yeye atusaidie vilio vyetu. Kwa sababu anaingia kwenye kanseli, yeye anaingia huko wapi? Maana ni diwani wa Kafu, alafu vile vile ni mbunge wa jimbo la Tanga. Hakuna msaada wowote. Mimi binafsi nishazungumza naye ana kwa ana. Amenielekeza ndio kwa mwanasheria wakati natetea haki yangu. Sasa sijui mwanasheria yule alikuwa ananipa dokumenti kwamba atanilipia nisimamie. Mimi sina hela kumpa mwanasheria. Mheshimiwa bwana baba Magufuli baba, turudishie bwana mbunge wetu baba. Hata ungemchagua kuteuliwa huku ukamchagua hata mkuu wa nani huyu Nundu. Maana Nundu bwana anaijua pia hii kwamba Amboni walishatoa maeneo zamani. Alikuja kumwambia hapa mwaka jana 2015, alikuja kumwambia waziri Simbachawene, naibu waziri wa ardhi Simbachawene alipokuja hapa ofisini kwetu mafuriko, akasema jiji wanakalia eneo hili. Kwa hiyo huyo anokalia hii karatasi hii ni nani baba? Wanatudhulumu hawa mzee, wanatudhulumu bwana Magufuli. Sisi hapa lengo letu na madhumuni yetu, tumemkubali mwenyekiti wa CCM wilaya kilio chetu alichokiwakilisha, alichokuja kusikia, na tumemkubali maamuzi yake. Lakini kama tu maamuzi yake kama tutakuja tena kusakwa na polisi, sisi tutakusubiri na mabango mzee, utofu pale. Njia ya kwenda zako tuamini tu utakwenda kufungua kiwanda cha mafuta Chongoleani, bomba la mafuta lile. Sisi tutakuwepo na sisi mzee. Na mzee ukitaka mengi makubwa zaidi ya kukupa, mimi namba yangu ya simu iko katika barua ambayo tulimwandikia mwenyekiti wa CCM wilaya ya Tanga, tukatoa nakala kwako mimi kama katibu. Kwa hiyo mheshimiwa, mpaka dakika hii tarehe 8 mwezi wa 4 yule mkuu alikuja hapa akatoa maamuzi ambao yamo kwenye YouTube. Kama utaingia mzee, unaandika tu pale mgogoro wa ardhi Amboni, utaona hotuba zilivyotoka na ukweli ulivyoamuliwa. Tunamsupport yule mzee. Hata mimi ni Chauma, nimegombea udiwani kwa tiketi ya Chauma, nimemwafiki huyo mzee. Hao wengine wanaleta chama, wanataka chama chako tukichukie, kwa sababu wanafanya hivi kwamba utukomoe, kwamba wewe watukomoa, si wanaotukomoa ni wao. Wewe wanakitia doa chama chako, tukuchukie wewe kwa sababu umewabana hela za posho huko hawana. Hakuna vikao, hakuna semina baba, hawana kitu. Kwa hiyo tuwafurahi wabana hivyo hivyo. Kama wamechoka kazi, afadhali wajiuzulu mzee, lakini hawa ndio wanakuaibisha. Mheshimiwa, mimi salamu zangu ni hizo kwako. Naamini kama hii ikipita mwezi mmoja bila kokoro utapita salama salimini. La sivyo mheshimiwa, tutakutana na mabango. Sisi hatutaogopa polisi, afadhali watuue kwa sababu mtetezi wetu unakuja baba. Wakituletea vurugu sasa hivi tukiona tena wajapima na suruali zao pasi ya elimu huku, mheshimiwa, sisi tutakuona na mabango. Maana wanasema kwamba hakuna kinachowezekana, kwamba sisi tuko shamba hatuwezi kutoka, wao wenzetu wako mjini.